Pokea upako.
Napokea.
Sasa unajua mimi umri wangu wa kwenda nje. Nani amekwambia
You know, me with this disease to go outside the country?
umri ndio unaamua.
Oh, my age.
Maono ndio yanaamua. Sio umri unaoamua, maono.
It's not age that decides, but vision is what decides.
Tumekuwa na wazee kabisa ambao baada ya upako anaenda anajikongoja, lakini anaenda Amerika huyo.
We've been having old people. They go to America.
Hallelujah.
Sikiliza watu wa Mungu.
Listen, people of God.
Mimi hapa ni balozi wa mbinguni.
I here am the heavenly ambassador.
Huu ni ubalozi wa mbinguni.
And this is
Amen.
Na wewe una tiketi ya mbinguni 100%.
heavenly ambassador. And you have the ticket to heaven
Amen.
Sawa sawa.
100%.
Amen.
Okay.
Kama unaweza kwenda mbinguni una tiketi ya mbinguni.
If you have the ticket of heaven, how about America?
Vipi Amerika hapa? Vipi China hapa?
How about China?
Ndio maana ubalozi wowote unaoendea kupata visa, ikiwezekana kabla hujaenda kule pitia hapa kwanza, nipitishe visa yako.
That's why any embassy you go to get the visa, if it's possible, before you go there, come here first, so that I may allow your
Pap, nenda.
Yes.
visa.
Pap, nenda.
I tell the pub and go.
Amen.
Unasema nimekuja ubalozini baba, nataka kwenda kuchukua ubalozi wa Marekani, nataka kuchukua visa, lakini napita kwanza ubalozi wa mbinguni ulio juu ya balozi zote.
As they have come to the embassy, Father, I want to go and take, I'm going to the embassy of America to take the visa. And I'm here at the embassy above all embassies.
Nipe kibali cha kwenda Marekani.
Give me the favor to go to America.
Nikamwambia tayari nimekupa.
I've already given you.
Tayari kuna muhuri kwenye passport yako tayari.
There is already a stamp in your passport.
Alafu naenda kule wakiangalia wanajua, kama ubalozi wa mbinguni umeshampitisha
When they look at you, say, if the embassy of heaven have already passed, and the heavenly army are standing there, we have allowed him there to reject it.
na majeshi ya mbinguni yanasimamia huyu tumeshampitisha, mkatalie uone, tumeishapitisha.
We have already allowed him.
Amen.
Ninaposema nimekupitisha, majeshi ya malaika yanasimamia hilo.
When I say I've given you the host of angels, they stand for that.
Amen.
Kama wao wana vitu visivyoonekana vinavyozuia, sisi tuna nguvu isiyoonekana inayofungua.
If they have the things, the unseen that stops it, we have the unseen power which delivers.
Amen.
Ndio maana watu wa Mungu wanaenda na passport eti wanaamini tu.
They are just believe.
Muulize na alienda kwa mganga yupi?
Ask them which witch do they went to.
Kama anapeleka kwa mganga, sisi tunakuja kwa Mungu.
If they went to witches, we come to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakishindikana wanakimbia kwa waganga. Mimi nataka visa, naona nikataa, labda kuna mauzauza, niondolee mauzauza.
They go to witches. I want visa and see.
Wewe ukija nao passport kanisani wanakushangaa.
If you come with the pastor at church, they are surprised.
Nani wa kumshangaa mwenzie hapo?
Home to surprise to the other one.
Unatakiwa mshangae, anaenda kwa waganga.
You need to be surprised when who goes to witches.
Unaenda kwa mganga.
You go to a witch.
Mganga ni balozi wa kuzimu.
And the witch is the
Mimi ni balozi wa mbinguni.
Amen.
Nani ana nguvu?
ambassador of hell. And I'm the heavenly ambassador.
Wewe.
Who has the power?